Kwamba huyu mwamba huyu.
Jambo Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024 2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757599666.
Hakika huyu striker Jonathan Sowah, kama tetesi zitatimia zinazoeleza kwamba yuko mbioni kusajiliwa na klabu ya wananchi Yanga, basi hapo unaweza ukasema Yanga noma sana. Ndiyo, Yanga balaa, Yanga wababe, kwa sababu Jonathan Sowah, mchezaji wa kimataifa wa Ghana, yeye ni hivi karibuni tu alikuwa ameihama klabu aliyokuwa akichezea awali ya Medeama ya ligi kuu ya Ghana na kwenda kujiunga katika klabu ya Al Nassr Benghazi ya kule nchini Libya. Usajili wake haukuwa kitoto, fedha nyingi zilitumika kwa sababu ripoti zinaonyesha kwamba alitwaliwa kwa euro 200,000, euro 200,000 ndo zilitumika kumtoa katika klabu aliyokuwa akiichezea ya Medeama ya kule kwao nchini Ghana kwenda kujiunga katika klabu ya Al Nassr Benghazi. Sasa kwa mbadilishano wa leo wa fedha wa BOT, euro moja ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 2831 na senti 14. Sasa unapozungumza euro 200,000, maana yake unazungumzia hapa takriban shilingi za Kitanzania shillings milioni 566 na 228,000. Yes, ni kiasi kikubwa cha fedha, karibu nusu bilioni zilitumika kumng'oa kutoka katika klabu ya Medeama kwenda Al Nassr Benghazi Januari mwaka huu 2024, kuanzia Januari 27, na mkataba wake ulitarajiwa kuisha Disemba 31 mwaka 2025. Sasa amecheza kwa miezi 6 tu katika klabu ya Al Nassr Benghazi, alafu leo hii anahusishwa na klabu ya Yanga. Tetesi hizo zinazidi kupata nguvu kutokana na ukweli kwamba imetoka taarifa kwamba huyu mwamba huyu Jonathan Sowah amemalizana na Al Nassr Benghazi kwa kile wanasema maridhiano ya pande zote mbili, mutual agreement. Yuko huru sasa. Kwa hiyo klabu yoyote ikimpata, manake haitalazimika kulipa hata senti 5 kwa klabu au taasisi yoyote inayomiliki, bali itakachofanya ni mazungumzo baina ya mchezaji na klabu kufikia kile kinaitwa personal terms, yani maslahi binafsi ya mchezaji. Kwa hiyo mzigo utakuwa umepungua, badala ya kulipa fedha nyingi kama ambavyo Al Nassr Benghazi walilipa ili kumpata kutoka katika klabu ya Medeama. Sasa klabu itakayompata ambayo hapa inatajwa Yanga haitaingia gharama hizo za kumnunua, bali itazungumza naye tu ili kumlipa maslahi yake binafsi. Sasa klabu itakayofanya hivyo kwa vyovyote vile ina mvuto, ina utashi wa hali ya juu kwa mchezaji huyu na soka la Afrika kwa ujumla, ama kwingineko nje ya Afrika, kwa sababu kuachana na klabu ambayo imenunua kwa fedha hizi ni dhahiri hata mshahara wake ulikuwa mnono sana kwa mwezi, lakini akatoka ndani ya kipindi cha miezi 6 na kujiunga na klabu nyingine kwa makubaliano ya pande zote mbili, maana yake hiyo timu nyingine ina mvuto wa kutosha kwake. Na ndicho kinachozungumzwa kwamba huyu mwamba huyu Jonathan Sowah ameachana na Al Nassr Benghazi ya kule katika ligi kuu ya Libya ili akajiunge na klabu ya Yanga. Ndio tetesi zinavyoeleza hata kule kwao nchini Ghana. Na matokeo yake kuiona kana kwamba wananchi Yanga kama watafanikisha dili hilo, ndio pale naposema kweli Yanga imefika hatua ambayo inaweza kuwavuta wachezaji wa kaliba ya Jonathan Sowah. Huyu ni mchezaji wa aina gani? Huyu ni mchezaji ambaye kiasili yeye ni striker, striker Nafasi yake zaidi hucheza kama nambari 9 kama mshambuliaji kinara, lakini pia hucheza kama nambari 10 nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini wakati mwingine huweza kutokea upande wa kushoto, upande wa kulia. Umri wake ni miaka 25 kwa sababu alizaliwa Januari mosi mwaka 1999. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Foot, mguu wake ni wa kulia, kulia, kulia. Lakini urefu wake, urefu yatajwa kuwa ni futi 5 na inchi 9. Jonathan Sowah. Sifa yake mojawapo, ana nguvu kwenye mapambano ya mipira ya juu ya chini, yuko vizuri, hashindi kulalia mabeki, huwa analazimisha kutengeneza mazingira ya yeye kufunga. Ni mfungaji ambaye rekodi zinaonyesha msimu uliopita 2022-23 Jonathan Sowah alikuwa kwenye kiwango bora sana. Aliwezesha klabu ya Medeama pasipotarajiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ghana baada ya kufunga mabao 12 akiwa amecheza mechi 20. Mabao 12 yaliwezesha Medeama kutoa ubingwa, ikiwa mwisho wa msimu Medeama walifunga mabao 44, yeye akichangia mabao 12 ambayo ukiweka katika asilimia ya mchango wa mabao yake aliyofunga utagundua hapa ni mabao 12 katika 44. Ukizidisha kwa 100 utakuta ni takriban around asilimia 27 ya mchango wa mabao ya Jonathan Sowah kwa klabu ya Medeama katika ligi kuu ya Ghana, na ikatoa ubingwa. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, huyu mwambo Jonathan Sowah ndio kwa kiasi kikubwa bila shaka alionekana pia na Yanga, kwa sababu klabu yake ya Medeama ilikuwa katika kundi moja, kundi la D, na klabu za Yanga, CR Belouizdad sote tunakumbuka, na Al Ahly. Mwisho wa siku kwenye kundi lao Al Ahly walimaliza kileleni wakifuatiwa na Yanga, huku CR Belouizdad ikiwa nafasi ya tatu, Medeama walikuwa mkiani wakimaliza wana pointi 4 wakiwa wameshinda mechi moja ambayo waliwafunga CR Belouizdad 2-1, halafu kuna mechi waliotoka sare ya 1-1 na Yanga kule kwao Ghana. Kwa hiyo wakamaliza na pointi 4 wakifunga mabao matatu wakiruhusu mabao 12, wakamaliza mkiani. Lakini katika mabao haya matatu miongoni mwa waliofunga ni pamoja na yeye Sowah, na bao hili alilifunga katika mechi waliotoka sare dhidi ya Yanga ya 1-1 kule nchini Ghana. Ni bao la penalti alifunga katika dakika 27, na hivyo kuendeleza tu kile ambacho alikifanya kwa klabu yake ya Medeama ambayo ilionekana ni timu ndogo sana, lakini ikafanya maajabu msimu wa 22-23, sio tu kwa kuchukua ubingwa katika ligi kuu ya Ghana, lakini pia ikaingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kundi D nilotoka kulielezea, ambayo kwao ni historia. Medeama haikuwahi hapo kabla kufika katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa ujumla aliwezesha kufika hapo pia kwa sababu alifunga mabao matatu, mawili aliyafunga katika hatua zile za preliminary, tunasema zile hatua za awali kuwa ni ya kufuzu kwa hatua ya makundi. Kwa hiyo Jonathan Sowah alikuwa kwenye kiwango kizuri. Kiwango hicho kilimfanya azivutie klabu mbalimbali. Lakini kwa kukumbushia tu kwenye hizi mechi za kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa nini alifunga bao moja katika mabao matatu ya Medeama? Ni kwamba yeye alicheza mechi tatu tu, mechi tatu kati ya sita za hatua ya makundi. Dakika alizocheza zilikuwa ni 270 na akapiga mashuti 9 dhidi ya wapinzani, mawili alilenga lango, moja ndiyo goli ambalo alifunga kwa penati dhidi ya Yanga, alimtungua golikipa Djigui Diarra. Lakini katika kucheza kwake unaweza ukaona ni kwamba anafanya jitihada za kutosha, mashuti 9, lakini pengine unaweza ukaona kasoro kidogo ni kwamba mawili ndio yaliyolenga lango. Kwa mtindo huu maana yake hapa unapata shooting accuracy. Shooting accuracy yake ni 22%, kwa maana kwamba ulengaji shabaha. Mashuti aliyopiga 9, mawili yamelenga lango, maana yake ni 22%. Hiki unaweza kusema ni changamoto kwake, ni kiwango cha chini cha ulengaji shabaha. Lakini ikumbukwe ni katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Conversion rate kwa kupiga mashuti 9 halafu akafunga goli moja, maana yake tunasema goals conversion rate ni 11%. Hii nayo inaweza ikawa challenge kidogo. Kujiunga na klabu kama Yanga yenye mahitaji makubwa, yenye mastaa wengi ambao wakipata nafasi wanazitumia vizuri kama kina Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid, kina Joseph Gede, Kennedy Musonda. Ni dhahiri kwamba akitua Yanga hapa, kabla hatujazungumzia changamoto hii, ni changamoto mojawapo ambayo Jonathan Sowah lazima ifanyie kazi ili kujihakikishia kweli nafasi katika Yanga na kuifikishia Yanga kule ambako wanataka, endapo tu atasajiliwa. Sasa mbali na Takwimu hizi, lakini kwenye uchezaji uwanjani kinachombeba sana na kuwa kivutio ni namna ambavyo huwashughulisha walinzi wa timu pinzani. Kama nilivyotoka kusema awali, ana msuli sana, mapambano ya kimwili kwa juu, kwa maana kwenye aerial duels, chini yeye huyapenda sana, na matokeo yake hata asipofunga yeye, ndio maana unaona takwimu wakati mwingine hata katika ligi kuu ya Ghana alifunga mabao 12 kati ya mabao 44, ni kwamba anatengeneza fursa kwa wengine kuweza kufunga mabao. Yeye hashindwi kuwavuruga mabeki wawili mpaka watatu kutokana na purukushani zake na msuli alionao. Ni aina ya uchezaji kama Didier Drogba hivi kwa anayemfahamu enzi zake akichezea Chelsea ya kule nchini England na timu ya taifa ya Ivory Coast. Sasa baada ya kukamilika kwa michuano hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Jonathan Sowah akiwa katika ligi kuu ya Ghana ameshacheza mechi 8 kwa msimu huu unaoendelea 2023-24 ambao umemalizika hivi karibuni. Zikatokea timu za kumpenda zaidi, zenye fedha zaidi, zikamhitaji. Miongoni mwao ilikuwepo Al Ahly ya Misri ilimhitaji na klabu nyingine mbalimbali. Alihusishwa na timu nyingi tu kubwa barani Afrika, lakini mwisho wa siku Al Nassr Benghazi ndio waliomtwaa kwa dau nono niliotoka kulielezea. Akahamia katika klabu ya Al Nassr Benghazi katika ligi kuu ya kule nchini Libya. Sasa katika ligi kuu ya Libya utaratibu wao wa ligi ina makundi mawili, A na B. Halafu timu tatu katika kila kundi zinaenda kuunda kundi la mwisho la championship kuwania kumpata bingwa. Kwenye ile main ya makundi mawili A na B, Al Nassr iliongoza kwenye kundi lake, yeye akiwa miongoni mwa washambuliaji wanaotumainiwa katika timu hiyo. Alicheza mechi 8 akiwa Al Ahly, Al Nassr Benghazi, na akafunga mabao 5 akiwa amecheza kwa dakika 496 kwenye mechi hizi 8, wastani wa dakika 62 kila mechi, ambapo utaona uvujaji jasho wake kwa kuangalia kwamba mechi 8 jumla ilipaswa kuwa dakika 720, manake yeye amevuja jasho kwa asilimia 69 uwanjani ndani ya klabu ya Al Nassr, kwa sababu dakika 496 kwa 720 ukizidisha kwa 100 unapata hizi asilimia 69. Sasa katika mechi hizo 8 kwenye ligi kuu ya Libya, huyu mwamba huyu mechi 7 ndo alianza, mechi 7 alianza, sema started mechi 7, sorry, mechi 7 katika mechi 8 alianza mechi 7. Halafu kwa muda ule unatoka kueleza dakika 496. Cha kushangaza tu ni kwamba kwenye hizo mechi 8 naweza kusema pengine licha ya kufunga mabao 5 kati ya mechi 8 ambao ni wastani mzuri sana kwa mshambuliaji, lakini ukweli ni kwamba kwenye haya mabao 5 haya 4 aliyafunga katika mechi moja tu. Ndio walicheza na dhidi ya Al Ahly Benghazi wakashinda mabao 6-2, yeye alifunga mabao 4 peke yake, mawili yakitokana na mikwaju ya penalty. Lakini kwenye mechi nyinginezo maana yake akafunga bao moja. Ukiangalia kwa ujumla mechi 8 alizofanikiwa kuweka mpira wavuni ni katika mechi 2. Hii aliyofunga mabao 4 na nyingine akafunga bao moja, ndo akafunga mabao 5. Huyu Jonathan Sowah. Matokeo yake ni nini? Al Nassr wakaongoza kwenye kundi lao. Miongoni mwa waliochangia ni pamoja na yeye ambaye kwenye kucheza kocha wao Hatem Misawi alikuwa akitumia, tuseme mpaka sasa anatumia katika klabu yake Al Nassr ambayo inaendelea katika ligi kuu ya Libya kule. Ni baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, kunakuwa na viungo watatu, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Yeye alikuwa akitoa nafasi hii kama mshambuliaji kinara katika mfumo huu wa baada ya golikipa 4-2-3-1. Hapa nyuma akishirikiana na wakali wafuatao. Kulia kulikuwa na nahodha. Nahodha anaitwa Khalid Majdi. Halafu kushoto kulikuwa yupo winga wa kushoto ni Mnigeria anaitwa Ibrahim Orok. Halafu katikati katika ile wale viungo watatu ushambuliaji wanaokuwa nyuma ya yeye Jonathan Sowah yupo Kelvin Kampamba. Kevin Kampamba sote tunamkumbuka vizuri, huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia. Sasa kwenye mechi hizo zote 8 athari zake ndio haya mabao 5. Lakini mwisho wa siku ndio wameachana kwa maridhiano ya pande zote mbili. Tarehe 28 Juni ikawa taarifa imetoka rasmi, wameachana kwa pande zote mbili, maridhiano ya pande zote mbili. Kwa maana nyingine ni kwamba kama Al Nassr mchezaji ambaye walimhitaji awepo walau kwa misimu miwili, halafu miezi 6 tu anaachana, baki hapa kuna kitu. Ama shinikizo litokanalo na kiwango alichokionyesha sicho ambacho walitarajia, kwa sababu katika mechi 8 Amefunga katika mechi mbili ingawa ni mabao matano, lakini labda kocha Hatem Misawi recommendations zake, mapendekezo yake, anaona kana kwamba pengine haelewani na huyu mchezaji au haridhishwi kihivyo na kiwango chake. Hayo yote wao wanajua vizuri, yeye Jonathan Sowah pamoja na timu yake Al Nassr ambayo ameachana nayo sasa. Lakini ikumbukwe kwamba Jonathan Sowah msimu wa 2022-2023 kile alichokionyesha ndicho kilimshawishi mpaka mwalimu Chris Hughton wa club wa timu ya taifa ya Ghana kumjumuisha katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana. Akacheza mechi ya kwanza waliocheza kirafiki dhidi ya Liberia, walishinda mabao matatu. Bao la tatu lilifungwa na Jordan Ayew anayecheza katika klabu ya Crystal Palace ya kule nchini England. Pass ilitoka kwa Jonathan Sowah ambaye alionyesha kiwango kizuri sana. Baadaye akacheza mechi kadhaa ikiwamo rasmi zile za CAF dhidi ya Komoro mojawapo, lakini mwisho wa siku katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana kilichoshiriki fainali za AFCON kule nchini Ivory Coast, fainali za AFCON 2023 zilizoanza kuchezwa mwanzoni mwa mwaka huu kule nchini Ivory Coast, yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji waliojumuishwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Ghana. Sio jambo dogo hata kidogo, kwa sababu inafahamika timu ya taifa ya Ghana hujumuisha zaidi nyota mbalimbali wa taifa hilo waliozagaa maeneo mbalimbali duniani. Wengi wanatoka barani Ulaya. Sasa katika wachezaji 27 waliokwenda kwenye AFCON wakiwakilisha timu ya taifa ya Ghana, ni watatu tu ndio wanaocheza nchini Ghana. Yes, wengi wao wanacheza barani Ulaya. Ni watatu tu wanacheza nchini Ghana. Katika watatu hao yeye akiwemo Jonathan Sowah, kuonyesha ni kwa namna gani alikuwa kwenye kiwango bora sana na anauweza. Yes, kulingana tu na hali na timu anayoichezea na namna ambavyo kocha anaamua kumtumia. Kwa sababu hiyo, hata hivyo kwenye AFCON hakucheza hata dakika moja, kwa sababu waliopata nafasi ya kucheza wengi ni wale kutoka barani Ulaya na sababu zinaeleweka, kina Mohamed Kudus, kina Ayew Brothers na wengineo. Endapo atajiunga na Yanga sasa, kitu gani kitakachotokea kama kweli atajiunga na Yanga? Faida ya kwanza ya Yanga ni kuwa na mtu ambaye anaongeza watu wa kuchungwa wakati Yanga inaposhambulia, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kufungua mabeki wa timu pinzani, hususan akitumia msuli wake. Kama si yeye kufunga, basi wenzake anaocheza nao watakuwa wanapata fursa za kufunga mabao. Hapa namaanisha kwa mfano Aziz Ki ambaye hucheza kama nambari 10 mara nyingi nyuma mshambuliaji kinara, lakini nazungumzia Pacome, nazungumzia Maxi, nazungumzia Clement Mzize, Walid na wengineo ambao watakuwa wanacheza naye, lakini kwa kiasi kikubwa yeye akiwa kama mshambuliaji kinara. Ikumbukwe Yanga uchezaji wao chini ya mwalimu Miguel Gamondi, wote pale mbele viungo ushambuliaji na mshambuliaji kinara huwa wana fursa za kufunga kwa namna wanavyotengezeana nafasi. Sasa akiwepo yeye Jonathan Sowah, matarajio ni kwamba atakuwa anapata fursa nyingi zaidi za kupachika mabao pengine kuliko alivyokuwa akilishwa mipira na kina Khalid Majid na kina Ibrahim Orok, lakini pia na kina Kevin Kampamba katika klabu ya Al Nassr. Akiwa Yanga wapishi ni wengi, hao wote niliowataja wakipata nafasi kucheza naye, maana atajiongezea fursa yeye kufunga, lakini pia uwezo wake ule wa kuwavuruga wapinzani unaweza ukatoa fursa kwa wenzake nao kufunga mabao zaidi, kwa sababu uwezo wa kufunga wanao. Hiyo ni faida ya wazi kabisa kwamba kwenye ligi kuu ya Ghana kushashuhudiwa mchezaji kutoka huko ambaye ni Hafiz Onta Konko. Msimu huo wa 2022-2023 walikuwa wote katika ligi kuu ya Ghana. Konkon alimaliza mfungaji bora namba 2 akiwa na mabao 15. Yeye alimaliza na mabao 12 katika ligi kuu ya Ghana msimu wa 22-23 akiwa na mabao 12 baada ya kucheza mechi 20. Konkon alifunga mabao haya akicheza mechi 26. Kwa hiyo Konkon alipochukuliwa na Yanga, nini kilitokea? Alishindwa kuprove uwezo wake katika kupachika mabao kule Ghana, alishindwa kuonyesha katika ligi kuu Tanzania bara, matokeo yake Yanga wakamtoa kwa mkopo. Lakini hivi karibuni pia kuna mchezaji Augustine Okra, Mgana mwenzake. Yeye Augustine Okra wakati wa usajili wa dirisha dogo alitwaliwa na Yanga kutoka katika klabu ya Besham ya kule nchini Ghana, akiwa wakati wanamfukuzia Augustine Okra alikuwa amecheza mechi 15, lakini tayari ashafunga goli 8, assist 2, akichangia mabao 10. Lakini mpaka anaondoka alikuwa ameshafunga mabao 9 katika ligi kuu ya Ghana. Na hata ligi ilipokamilika yeye alikuwa mfungaji bora nambari 5, kwa sababu wa kwanza alimaliza na mabao 19, wa pili alimaliza na mabao 14, wa tatu alimaliza na mabao 13, Wa nne mabao 10. Kundi la wachezaji waliofunga mabao 9 wao walikuwa namba 5, akiwemo Augustine Okrah, ingawa alikuwa ameshaondoka na kuja Tanzania akafunga mabao 9. Okra amejiunga na Yanga mpaka ligi inamalizika. Okra amepiga mashuti 7, moja limelenga lango, kafunga bao 1, assist 1. Kwa hiyo Okra yale makali aliyokuwa akionyesha katika ligi kuu ya Ghana kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Yanga amemleta, bado akashindwa kuonyesha makali kihivi kwa sababu amechangia mabao mawili tu. Lakini hiyo yote tunasema tu ni tahadhari, ni changamoto kwake, lakini yeye ni Jonathan Sowah, hao wazungumza ni Augustine Okrah, ni Hafiz Walter Konko, ni wachezaji wawili tofauti, kila mmoja na malengo yake. Lakini changamoto nyingine kujiuliza, kama Al Nassr walimsajili kwa walau kumaliza mkataba 2025 Disemba 31, lakini wameachana naye baada ya miezi 6 tu, tena wakiwa wametumia mamilioni ya fedha wanatoka kuelezea milioni 566 na 228,000 za Kitanzania, halafu anachana naye ndani ya miezi 6 tu. Kulikoni? Kuna tatizo gani hapa? Halafu mechi 8 amefunga katika mechi 2 tu, ingawa mabao ni 5, kwa sababu mechi alifunga mabao 4, 2 penati na bao 1 katika mechi nyingine. Maki nyingine alikuwa hajawa na impact, hajawa na athari kwenye kufunga. Hii inaweza ikawa changamoto, lazima kitua Yanga aboreshe kiwango chake hicho. Lakini pia upigaji wake mashuti kulenga shabaha una shida kidogo. Katika mechi kwa mfano dhidi ya Yanga kule nchini Ghana katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa kundi D walioisha 1-1. Katika mechi hiyo Yanga walipiga mashuti 13, 9 alilenga lango. Hiyo ndo Yanga ya Gamondi, mashuti 13, 9 alilenga lango. Lakini Medeama ya kina Jonathan wao walipiga mashuti 9 katika mechi hiyo. Katika mashuti 9 ni moja tu lililenga lango ambalo ni ule mkwaju wa penalti alofunga Jonathan Sowah. Kwa lugha nyingine, mashuti mengine 8 yeye akiwa miongoni mwa walioyapiga yote yalikwenda nje, hayakulenga lango. Sasa inaashiria nini? Kwamba yeye ana shida kidogo katika shooting accuracy. Kwa ujumla ligi ya mabingwa mechi 3 alizocheza tumetoka kueleza, mashuti 9 aliyopiga aliyolenga lango ni mawili tu, chini ya 50%, ni 22% ya shooting accuracy. Sasa Yanga hao wachezaji walitoka kuwataja ambao pengine akitua ataungana nao wenzake shooting accuracy wako juu mno. Kwa mfano Stephane Aziz Ki amemaliza ligi kuu Tanzania bara akiwa ndiye aliyepiga mashuti mengi kuliko wachezaji wote katika ligi kuu Tanzania bara, kapiga mashuti 90. Katika 90 52 amelenga lango. Kupiga mashuti 52 kati ya 90, maana yake shooting accuracy hapa ni 52 kwa 90, ukizidisha kwa 100 utagundua hapa ni zaidi ya 50%. Yaani 50% plus. Yeye shooting accuracy yake kupiga mashuti kulenga lango ni 22%, amethibitisha katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lazima aboreshe hilo. Akitua Yanga lazima aboreshe eneo hili. Kweli yeye ni mzuri katika kutengeneza nafasi kwa wenzake kwa sababu ya zile purukushana anazoweza kuzifanya pale mbele anapokutana na mabeki wa upinzani, hususan mabeki wa kati. Lakini ikimtokea nafasi anapaswa kuitumia kwa kufunga. Yanga inategemea wafungaji kutoka katika channel zote, katika maeneo yote. Yanga Mwalimu Miguel Gamondi, yeye akipata nafasi hiyo lazima aboreshe kile alichokionyesha kule kwao nchini Ghana katika klabu ya Medeama. Swali, je, tetesi hizi zinazomhusisha Jonathan Sowah na Yanga zitatimia? Zitakuwa za kweli? Hilo ni swala la kusubiri, maana tetesi zipo nyingi. Na ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, lazima nikutahadharishe kwamba hapa tunajadili tetesi, na kwa sababu mchezaji anahusishwa na Yanga, basi tunaeleza kwamba akipata nafasi akasajiliwa kweli ataisaidia vipi Yanga na changamoto ni zipi. Hatumaanishi kwamba tayari huyu Yanga confirmed, ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.